Baada ya Young Sports Club kutoa adhabu kali kwa TP Mazembe kwa kipigo cha bao 1-0 nyumbani kwao, wameibuka wachambuzi mbalimbali wakiwa wanaeleza ya kwamba Yanga ndiyo timu ya kwanza kufika rekodi kubwa zaidi katika michuano ya klabu bingwa Afrika, hasa tukitazamia shirikisho. Wachambuzi wamekuja na masuala yao tofauti tofauti, ikiwa Manara Haji Sunday Manara amezungumza mambo mbalimbali, ikiwa kuisifia Yanga kwa ukubwa wake na kusema kwamba ndio timu ambayo inashika rekodi kubwa zaidi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wachambuzi wengine ikiwa Jemedari Said ameweza kuzungumza swala kubwa, na nikimnukuu hapa amesema Simba ilifikisha alama 13 kwenye mashindano ya vilabu magumu kupita yote barani Afrika. Ukisikia mpuuzi yoyote anakuambia alama 13 za Yanga kwenye kombe aliloliita loser kuwa ni rekodi ya taifa, na hakuna klabu yoyote Tanzania imewahi kufanya hivyo kwa mashindano ya vilabu Afrika. Mkalie mbali na mpuuze tu, kwa kuwa inawezekana ni kweli kuna wenye akili mbili tu huko aliko, kama alivyowahi kusema yeye mwenyewe. Hawa ndio wanaitaga presi, wakasema eti wanawazidi waandishi kwa kuwa wao wanafanya utafiti. Pumbavu kabisa. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless, ameweza kuandika hivyo, na ukipita kwenye ukurasa wake Instagram utakuta ameandika hivyo. Hii ni bato nyingine inaonekana juu ya takwimu hasa za timu na vilabu hivi ambavyo vinashiriki ligi, vinashiriki klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni Simba katika upande wa klabu bingwa na Young Sports Club katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambazo zote zimetinga robo fainali, ikiwa Yanga ametinga kibabe zaidi kwa kushika nafasi ya kwanza ya kinara kabisa. Mimi naitwa MC Mwaka, niachie komenti yako hapo, nitapita nayo.